Donald Trump ametoa onyo kwa Iran. Rais huyo anasema kwamba anawapa nafasi ya pili Iran katika mazungumzo ya nyuklia ambayo yatafanyika siku ya Jumapili. Kulikuwa na usemi kwamba huenda mazungumzo hayo yasifanyike tena kutokana na mashambulizi yaliyofanywa na Israel ambayo Iran inadhani kwamba Marekani ana mkono wake katika mashambulizi hayo. Lakini wakati huu Donald Trump, rais wa Marekani, anaitaka Iran ifanye makubaliano haraka kuhusu mpango wake wa nyuklia, akisema ameipa Teheran nafasi nyingine baada ya kubahatisha hapo awali. Mazungumzo kati ya Marekani na Iran kuhusu makubaliano yalikuwa yanakaribia kuingia raundi ya sita siku ya Jumapili. Anasema Bwana Donald Trump, "Niliwaambia kwa maneno makali, fanyeni tu, lakini haijalishi walijaribu sana, haijalishi walikuwa karibu vipi, hawakuweza kufanya," Trump aliandika kwenye jukwaa lake la Truth Social. Tayari kumekuwa na vifo na uharibifu mkubwa, lakini bado kuna wakati wa kufanya mauaji haya yasitokee, huku mashambulizi yanayofuata ambayo tayari yamepangwa yakiwa kikatili sana zaidi yataifikia Iran, ameongeza rais wa Marekani Bwana Trump. Iran lazima ifanye makubaliano kabla haijasalia chochote na kuokoa kile ambacho hapo awali kilijulikana kama dola ya Iran. Hakutakuwa na kifo tena, hakutakuwa na uharibifu tena, fanyeni tu kabla hamjachelewa. Anasema hivyo rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump. Hapo awali Donald Trump alisema anafahamu mipango ya Israel kabla ya kuanza mashambulizi usiku kucha, lakini aliweka wazi kuwa wanajeshi wa Marekani hawakushiriki katika operesheni hiyo. Hata hivyo, Iran inaamini kwamba bila mkono wa Marekani mashambulizi hayo yasingefanyika, na ni baada ya rais huyo wa Marekani kusema kwamba anawaondoa wanajeshi wake katika maeneo ya karibu kabisa na maeneo ya Iran ikiwa ni pamoja na Iraq. Hata hivyo, Trump aliambia Fox News kwamba hakuwa na mpango wa kushiriki katika mapambano dhidi ya Iran, shirikiana na Israel, na kwamba ataiacha Israel, lakini wakati huu anabadilisha maneno kusema kwamba lazima ailinde Israel. Hata hivyo, anadai amezungumza tayari na Netanyahu mara tu baada ya mashambulizi haya, lakini pia mmoja kati ya mambo ambayo wanayapanga ni ikiwa makubaliano ya Jumapili hatafikiwa chochote, basi Marekani itashiriki moja kwa moja katika mashambulizi dhidi ya Iran. Hata hivyo, amesisitiza kwamba Marekani haikuhusika kijeshi na ameeleza matumaini kwamba Iran itarejea kwenye mazungumzo. Hata hivyo, Bwana Donald Trump anasema Iran haitoweza kuwa na bomu la nyuklia na tunatumai kurejea kwenye meza ya mazungumzo na tutaona kuna watu kadhaa katika uongozi ambao hawatarejea, Trump aliripotiwa akisema, akimaanisha maafisa wa Iran. Vyombo vya habari vya Iran viliwataja miongoni mwa watu ambao wamepoteza maisha yao siku ya leo Ijumaa alfajiri, ikiwa ni pamoja na kamanda wa IRGC Hossein Salami, naibu mkuu wa majeshi Gholam Ali Rashid na wanasayansi wa nyuklia Mohamed Mehdi Tehranchi na Fereidun Abbas. Trump aliongeza kuwa anafuatilia iwapo Iran italipiza kisasi, na hapo ndipo ambapo ataamua kupeleka majeshi na kutumia majeshi yake vilivyo. Jeshi la Iran hata hivyo limesema jambo hili halivumiliki hata kidogo na uchokozi huu lazima utajibiwa kwa uchungu zaidi, ameeleza kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei siku ya leo Ijumaa asubuhi kwamba Israel inapaswa kutarajia adhabu kali. Hata hivyo, Bwana Trump amesema CENTCOM ipo katika hali ya tahadhari. Marekani itajilinda na Israel ikiwa Iran italipiza kisasi, alisema rais wa Marekani kulingana na vyanzo vya habari. Ikulu ya White House hata hivyo haikutoa maoni yoyote kuhusu mazungumzo yaliyofanywa na rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Israel Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu baada ya mashambulizi ambayo yamefanywa na Israel siku ya leo Ijumaa alfajiri. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.